Start this bulletin with some unfortunate news where the chilling discovery of a mass grave in Kericho County has sent shockwaves across the country and raised troubling questions about who is responsible and whether the state itself may be implicated. According to eyewitnesses, some of the bodies mutilated were secretly buried in a public cemetery in Kericho town on the morning of Thursday, March 20th, dumped into a single mass grave in body bags and sacks. Here is more.
It's an ordinary public cemetery on the outskirts of Kericho town. But what is said to have happened here in the early hours of Thursday morning was anything but ordinary.
Juzi juzi tukiwa hapa hivi tukaona gari analeta watu wakachimba kaburi hapa hivi wakaweka watu tano safari moja ndani. Tukashangaa hatujawahi ona watu wakiweka kaburi moja safari moja. Tukaiulizia watu wanatoka wapi, wakasema wanatoka mbali Migori huko. Tukashangaa ni nini watu wa Migori wakafika hapa hivi, wakasema ati sijui kuna mabarua yao waliuliwa huko.
Grave ilichimbwa ilikuwa grave kadogo, si kubwa sana, na watu walikuwa wamewekwa kwa body bags, zingine kwa magunia. Tulishuhudia watu walikuja hapa, walikuwa watu watatu kwa gari, dereva na watu wawili, walikuwa wamevaa mask. Hatukuelewa nini inaendelea hapa.
News of the mass grave spread quickly through Kericho town. Residents converged at the cemetery, struggling to process what had happened in their community.
Na imetushtua sana, jambo la kusikitisha kusikia kwamba kuna watu 14 ama watu 14 wameweza kuzikwa sehemu hii. Tunataka kuicondemn mambo haya.
Hatuna ushahidi la kutosha ni nini what has happened, ambapo tunaongoja tu the authorities to tell us what actually has happened.
The National Police Service has since secured the scene. The case is being handled by the Directorate of Criminal Investigations in Kericho. And on Saturday, NPS headquarters in Nairobi issued a statement pledging a transparent and professional investigation. The caretaker, only known as Ezekiel, a key person of interest, is yet to be found. Police say they will appear before a court on Monday to seek a formal order to exhume the bodies. The claim that they were transported from as far as Migori County and the alleged use of a government vehicle has only deepened public alarm. For many Kenyans, it has evoked painful memories of enforced disappearances.
Na maneno ya insecurity in Kericho, kitu kama hii haijawahi fanyika. Hii ndio mara ya kwanza tumeona jambo kama hii ikitendeka. Kwa hivyo serikali tunaomba tu muangalie vile mnaweza linda wananchi.
Catherine Omwando, NTV.